Kwingineko ni kwamba wakazi wa eneo la Ol-Moran katika kaunti ya Laikipia wametoa wito kwa serikali kuwasaidia na mbolea na mbegu za kupanda ili kuwawezesha kukabiliana na baa la njaa. Wakazi hao wanadai kuwa walikuwa wamepanda kama kawaida na lakini mahindi na maharagwe yao yakaharibiwa na viwavi na hali ya mara kwa mara ya ukame. Kwa taarifa hiyo na nyinginezo, ufuatao ni mkusanyiko wa taarifa zetu kutoka kaunti mbalimbali.
Wakazi wa Ol-Moran wanasema kuwa licha ya kupewa mbegu hawana lolote kwa vile mimea yao iliharibiwa na viwavi na hali mbaya ya ukame. Wametoa wito kwa serikali kuwasaidia na mbegu na mbolea ili kuwawezesha kupanda upya na kukabiliana na baa la njaa.
Tunapenda kulima, lakini saa hii ya mwaka huu, hey, tunasahau chakula kabisa. Mbolea hakuna, mahindi simuona hakuna. Tukae namna gani? Mtusaidie.
Tuko na njaa sasa hapa Kisii ndogo miaka yote. Serikali isipo kutuangalia vizuri, tutafutie nguvu ya nini ya mbolea, inaonekana tutakuwa na njaa kila mwaka.
Kwingineko katika kaunti ya Kiambu, Baraza la Kitaifa la Makanisa limetoa wito kwa serikali kutangaza baa la njaa na ukame kuwa majanga ya kiasili.
We especially ask you and your government to urgently put in place measures to, one, bring down the cost of living, which has spiraled to unmanageable levels and is driving Kenyans into desperation. If not addressed soon, this could be a driver for instability.
Mashinani, tupige makofi na tuondoke, tingatinga iende kazi.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Machakos itakarabati kilomita 3,000 za barabara katika muda wa siku 30. Gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti aliyasema haya alipoanzisha matingatinga 20 na vifaa vingine vya kufanikisha shughuli hiyo chini ya mpango wa barabara mashinani.
This is part of our 100 Days Rapid Resort Initiative, RRI program. This program will entail rehabilitation, grading, and murraming of access roads to all wards of Machakos County, the 40 wards.
Na katika kaunti ya Kakamega, biashara zilisimama katika eneo la Masinga, eneo bunge la Lurambi, wakati wakazi na polisi walipokabiliana na watu wanaopenda kulaza damu bila kufanya kazi kwa nia ya kutaka kuwakamata.
Tungeomba sasa chifu hapa, kama jamaa wanasema wamemwogopesha, akuja ombe sisi tukue kama nyumba kumi tumsaidie ulinzi na tutoe watu hapa, hii Kakamega ikuwe na usalama.
Na hao watoto wenye unaona wakifanya maneno maafa hawa ni hawa watoto wenye wamekuja tauni hii, wengine wamejiunga na watu wazima ambapo wanatuhangaisha, na tumeamua operation iendelee.
Na hatimaye katika juhudi za kupunguza wizi wa maji katika kaunti ya Kakamega, kampuni inayoshughulikia maji katika eneo hilo imeanzisha mikakati ya kuhakikisha kuwa mafundi wa kibinafsi wanaohusika na masuala ya maji wamesajiliwa na kupewa leseni za kuhudumu.
As we registered the plumbers, we also organized for a sensitization meeting with them, a workshop, to tell them the essence of doing the right connections and not having the illegal connection. Actually, you find that it's only the registered plumbers that will be allowed to do connections.